Swali la tatu, wanaume wengine wana pretend. Umesema eneo sahihi, je, nikamchukua eneo sahihi alafu akabadilika? Maana ya kukwambia uende eneo sahihi, maana yake kama unamkuta kwenye eneo sahihi, kuna uwezekano mkubwa tabia za eneo hilo analo. Bwana asifiwe. Naomba nikwambie, ukimkuta nyoka chini ya kitanda chenu, usifikiri huyo nyoka kazaliwa hapo, huyo kaja. Bwana asifiwe. Ila ukimkuta panya nyuma ya kabati, kuna uwezekano kazaliwa hilo eneo, kwa sababu hilo ndio eneo lake. Ukimkuta samaki juu ya mti, ujue kapandishwa huko hapo. Eneo linamata sana. Hawezekani akabadilika haraka wakati umemkuta kwenye eneo lake. Shida wengi unakutana naye kwenye eneo lisilo lake, alafu stori zake zinakufanya akuaminishe kwamba yeye ni wa eneo fulani zuri tu. Nimekutana na mabinti wengi sana, anakuambia kuhusu habari za mchumba wake, namuuliza swali moja, anampenda Mungu? Ambie kwa jinsi alivyoniambia, babake mtumishi, mamake mtumishi. Sasa wewe unaenda kwenye ndoa kwa story, alafu unashangaa mkisha ingia unakuja kugundua alikwambia ni mtumishi. Ni kweli watumishi, ila watumishi wa umma, sio watumishi wa Mungu, watumishi wa umma. Ni kweli sasa wewe hata ukuuliza ni mtumishi gani, ukakimbia kichwa kichwa ndio kwanza mtumishi, mtumishi. Hata konda naye ni mtumishi, ila ni mtumishi wa kwenye basi. Hakikisha unampata sehemu sahihi. Kuna maeneo ukikutana naye, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maeneo ukikutana naye tabia zake zinaendana na ulikomkuta. Ndio maana nikasema ukikutana naye kidimbwi, kuna uwezekano mkadumbukia wote, kwa sababu tabia za kule zinaendana na watu wa kule. Kuna ndoa kadhaa nazo wakati nikishauri zinasumbua mpaka unauliza, hivi nyie mlikutana wapi? Wanaambia tulikutana night club. Unaambia ndio maana. Sikatai dada, watu wanabadilika. Tena wanabadilikaga haraka sana. Na kwa sababu wanabadilika haraka, hakikisha na wewe uendi haraka, uendi kasi. Ukienda kasi, nawaambiaga watu wengi bana, ukikimbia kwa spidi 120 kuingia kwenye ndoa utatoka kwa 300. Yaani spidi uliingia nayo unatoka na kubwa zaidi ya ulioingia nayo. Usitumie muda mrefu. Waingereza wanasema time will tell. Time will do what? Time will tell. Kwa hiyo pamoja na kwamba umemkuta sehemu nzuri sahihi, take time. Take time. Haikwambia mimi naomba mko mwezi wa 5, nakwambia bai mwezi wa 12 nataka tuwe tumeoana. Mwambie unakimbilia wapi? Nilikutana na client wangu mmoja, alikuwa amejiwekea kwamba kabla hajafika miaka 40 lazima awe ameoa. Kwa mwaka juzi ndio ulikuwa mwaka wa 39 na Novemba ndio alikuwa anaenda kugota miaka 40, ndio birthday yake. Kahangaika kuoa, amekosa wadada. Sasa imefika mwaka juzi Novemba ndio anagonga miaka 40. Akampata dada moja ambaye namfahamu, bila kujua yule jamaa hataki ndoa, anakimbizana na muda, anakimbizana kabla ya 40 aoe. Wakaoana Golden Tulip Masaki tarehe 29 Novemba, ambayo 30 ilikuwa ndio anafika 40. Kwa hiyo akaoa tarehe 29 Novemba. Ile ndoa haikufika Novemba mwaka jana. Yaani iliingia kwa spidi, ikatoka kwa spidi kubwa zaidi. Ile ndoa haikufika Novemba mwaka jana. Yaani hata mwaka ilishindwa. Yaani walijaribu tia maji tia maji angalau tufike miezi 12, wapi? Haikufika. Kwa nakimbizana na birthday. Usifanye mchezo. Birthday ni birthday na ndoa ni nini? Ni ndoa. Usikimbizane na birthday kwenye ndoa ndugu yangu. Usishindanisha ST na V8. Ndoa ni 4x4. Unanielewa? Ndoa ni kitu strong, ndoa ni kitu kinaenda mbali. Usikimbizane na birthday. Sasa ile ndoa bahati mbaya imekuja kuvunjika kabla birthday ya pili.
Sasa ilikuwa inaitwa ndoa au ni birthday square au birthday namba 2. Wale watu sasa hivi ni wataliki. Kaka yupo hajaoa, mdada amekutana na mkaka mwingine aliyekuwa amedivorce, wameoana.